Jambo na karibu ndugu mpendwa mtazamaji wa Kwetu News 24 mahali popote mlipo, matumaini yetu mpo salama salimini. Hivyo nikukaribishe kuungana nami kwenye awamu hii ya pili ya hii leo ambayo ni tariki 26 Machi mwaka wa 2026. Hivyo nikualike kwa nami mwanzo mpaka tamati mwa taarifa hii ya habari, habari zinazojiri nchini DRC, Afrika Mashariki na Afrika ya Kati, lakini pia duniani kote. Hivyo nikualike kwa nami mwanzo mpaka tamati. Tuanzie huko Kivu Mashariki mwa DRC ambako waasi kutoka muungano wa M23 RC AFC ama Mto Kongo wanajiondoa katika vijiji kadhaa huko Lubero, ikiwa ni pamoja na Munyakondomi, Ivatama, Ilambula, Luseka, Kipese, Katondi, Tsombiro, Lunyasenga, Bukununu, Msenda na Msiga. Ripoti za kuaminika zinazoonyesha kwamba waasi wanajiondoa kwa miguu kuelekea sehemu ya kusini ya eneo la Lubero huko Nord Kivu mashariki mwa DRC. Kujiondoa huku kwa miguu kuelekea kusini mwa eneo hilo ambako kulianza Machi 24 mwaka huu 2026 ni sehemu ya mkakati wa kupunguza msukosuko kulingana na vyanzo hivyo karibu na habari hiyo. Harakati hii matokeo ya hatua za kujenga imani zilizoanzishwa baada ya makubaliano ama mabadilishano ya hivi karibuni kati ya Kinshasa na Kigali. Tunatangaza kwamba tuko tayari kujiondoa katika nafasi zetu zote kutoka Lubero hadi Mahaga mashariki mwa DRC kwa ushirikiano wa serikali ya Kongo ama DRC. Matamshi yake mwana wa Rais Yoweri Museveni na amiri jeshi mkuu wa nchi ama wa jeshi ya Uganda. Shirika la waandishi wa habari bila mipaka lilichapisha uchunguzi siku ya Jumanne Machi 24 kuhusu kukamatwa kwa raia kadhaa na waandishi wa habari ndani ya makontena katika jiji la Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vitendo hivi vilaaniwa vikali na shirika hilo lisilo la kiserikali. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa siku ya Jumatano Machi 25 hiyo jana lilitangaza biashara ya utumwa barani Afrika kama uhalifu mkubwa zaidi dhidi ya ubinadamu. Mapigano yanaongozwa na Ghana ambayo yanatumai kufungua ama kufungua njia ya kuomboa ama kuomba msamaha na haki. Mwimbaji na rapa wa Kongo Gims amekamatwa nchini Ufaransa kwa kuhojiwa katika kesi ya utekaji ama utakatishaji fedha iliyopangwa ilibainika Jumatano Machi 25 kutoka kwa ofisi ya mwendesha mashtaka wa kitaifa wa kupambana na uhalifu uliopangwa na Pinako. Mzozo kati ya wajumbe wa Rwanda na wa Kongo uliofanyika Jumanne Machi 24 katika hoteli moja mjini Washington DC, ambapo mke wa rais wa Kongo Denise Nyakeru Tshisekedi alikuwa akiishi. Uvumi wa jaribio la mauaji ulionea haraka kwenye mtandao wa Kongo, jambo ambalo balozi wa Rwanda nchini Marekani unalikanusha vikali. Kihistoria, saa 44 baada ya uzinduzi wake, bwawa la Kakobola hatimaye lilianzisha ama liliangazia jiji la Kikwit. Shukrani kwa uongozi wenye maono wa Rais Felix Tshisekedi ambaye amefanya usambazaji wa umeme nchini kwao nguzo kuu ya sera yake. Ndoto hii imekuwa ukweli wakati wa furaha kubwa kwa idadi ya watu na kuruka katika sasa unaofungwa enzi mpya ya fursa kwa kwili yote. Kutoka kwa jina rahisi la kijiji, Kakobola imekuwa ishara ya jimbo lote huku Kikwit. Usiku wa leo ni sikukuu ya taa, aliahidi na hatimaye Felix Tshisekedi, rais wa Noro.
Mamlaka ya Kongo kwa mara nyingine tena ilitoa tahadhari Jumatano kuhusu hali inayozorota ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa vurugu kwa watu na watu wengi waliokimbilia makazi yao kutokana na vita vya uchokozi na uvamizi vilivyoendeshwa na nchi ya Rwanda kupitia wawakilishi wake wa M23 AFC waliotoa wasiwasi huu wakati wa kikao cha Baraza la Haki za Kibinadamu huko Geneva, Uswizi. Katika hotuba yake, waziri wa haki za kibinadamu wa Kongo Samuel Mbemba alilaani kiwango cha vurugu zinazoendelea mashariki mwa DRC, akitoa mfano wa takwimu za kutisha sana. Alifichua kwamba mwanamke hubakwa kila baada ya dakika 4 hadi 5 katika sehemu hii ya nchi, pamoja na ukiukwaji mkubwa wa haki za kibinadamu unaofanywa na uvamizi wa DRC. Ni wakati wa uvamizi wa DRC, ni wakati wa kukomesha janga hili la kibinadamu linaloendelea mbele ya macho ya jumuiya ya kimataifa, ilitangaza Eve Bazaiba, waziri wa mambo ya jamii, ambaye alitoa wito wa hatua madhubuti na za uamuzi na uzamizi kutoka kwa washirika wa kimataifa ili kuokoa ama kuokoa maisha yasiyo na hatia yaliyoshirikiwa mateka na vita hivi vya uchochezi. Hali hii ya kutisha, kulingana na mamlaka ya Kongo, inasisitiza hitaji na haraka la kuongezeka kwa uhamishaji na mashikamano kutoka kwa jumuiya ya kimataifa katika kukabiliana na mgogoro wa usalama unaoendelea na matokeo mabaya ya kibinadamu ambayo hayajawahi kutokea katika historia ya dunia. Tukiwa tu nchini DRC ni kwamba wakiwa katika hali nzuri kabla ya fainali, Leopard ya DRC ama timu ya Leopard ya DRC walishinda mechi ya kifariki dhidi ya Bermuda wakiwashinda bao 2-0. Fiston Mayele alifungwa ukurasa wa mabao muda mfupi kabla ya mapumziko, akifuatiwa na penalti iliyofungwa na Yoane Wissa katika kipindi cha pili. Ushindi huu unaongeza imani ya timu ya Sebastien Desabre wanapokaribia fainali ya mashindano ya mchujo ya kombe la dunia la 2026 yaliyopangwa kufanyika Mechi 31. Tukiwa tu nchini DRC ni kwamba katika taarifa iliyosainiwa na katibu mkuu wa AFPDC inalaani matamko yanayoidhinishwa na wanaojitangaza kuwa waasi. Guy Richard Malongo anasisitiza kwamba ni vyombo halali pekee vinavyoweza kuidhinisha chama. Pia inatangaza kwamba hatua za kisheria zitachukuliwa. Anatoa wito kwa umoja na nidhamu katika dhamira yetu ya kuwatumikia watu nchini na uongozi wa Mheshimiwa Paul Lukwebo. Waziri wa mambo ya nje wa Kongo Therese Kayikwamba wenye alionyesha matumaini ya tahadhari Jumatano mbele ya kikosi cha kidiplomasia kilichoidhinishwa Kinshasa, ikikaribisha kuanzishwa tena kwa kamati ya pamoja ya uangalizi GOC ndani ya mfumo wa kimkataba wa Washington na kusisitiza kujitolea kwa Marekani kuhakikisha utilii ama utii kamili wa ahadi za pande zote mbili. Pia alisifu juhudi za Umoja wa Afrika ambazo aliona hazijatangazwa vya kutosha, huku akisisitiza kukamilisha ama ukamilishaji wa michakato mbalimbali ya amani inayoendelea. Hata hivyo, nyuma ya ishara hizi za kutia moyo za kidiplomasia, hali ya saa inabaki kuwa ya wasiwasi. Kinshasa na Kigali zinaendelea kulauminia Ama kulaumiana kwa ukiukwaji mapigano yanayoendelea mashariki mwa nchi na mazungumzo ya kitaifa yanayoitishwa na wadau wengi yanayochelewa kutimia, huku Rais Tshisekedi sasa akidai kwamba ni mamlaka yake pekee ndiyo inaweza kuianzisha. Tamasha la amani la mwaka 2026 linalopangwa ama linajipanga kuwa tukio lingine lilisoweza kukosekana. Toleo hili linatamshira ama toleo hili litamkaribisha Ferre Gola ama msanii wa Kongo almaarufu Le Padre, mtu mashuhuri na asiyepingwa katika rumba ya Kongo, likiwa limeahirishwa kutoka Goma hadi Lubumbashi. Tamasha hilo litafanyika kuanzisha Aprili 10 hadi 12 katika eneo la Kiwele. Kwa kweli tukio hilo lina hadi siku 3 hali zinazozingatia umoja, utamaduni na kuishi pamoja jukwani. Youssoupha Innoss'B na wasanii wengine kadhaa mashuhuri watawamsha aziri ama hazira na kuchochea mioyo. Baraza la Kitaifa la Vijana la Mfuko Maalumu wa Kukuza Ujasiriamali na Ajira kwa Vijana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC waliimarisha ushirikiano wao wakati wa mkutano uliofanyika Jumatano huku Kinshasa kwa lengo la kuongeza ajira kwa vijana wa Kongo. Baraza la Kitaifa la Vijana CNG ama CNG DRC linaimarisha ushirikiano wake wa mfuko maalum wa kukuza ujasiriamali na ajira kwa vijana FCPG ili kutekeleza mikakati iliyojitolea kukuzwa ama kukuza ajira kwa vijana na ujasiriamali nchini DRC, alisema Claude Mbui, mratibu wa CNG huko DRC. Na ndugu wapenzi watazamaji wa Kwetu News 24, ni hapa tunaweka nukta kwa taarifa hii ya pili awamu ya pili ya hii leo ambayo ni tariki 26 Machi mwaka wa 2026. Mlikuwa wengi kutupata hivyo, niseme asante kwa nami mwanzo mpaka tamati. Hivyo usikose kusubscribe, lakini pia kushare na kulike ili wa kwanza kupata habari zetu. Nikisema chao chao.